Mwenyekiti wetu amesikitishwa sana na ameumizwa sana na kupotelewa na katibu huyu mchapakazi. Kipekee nawashukuru sana viongozi wetu wa dini kwa maneno mazuri walioyasema pale kanisani. Wote tunafahamu kwamba ndugu yetu Christina Kibiki ambaye aliuawa na watu wasiojulikana na ambao hakuna shaka yoyote kwamba walikusudia kupoteza roho yake. Tumeambiwa kwamba walikwenda wakampiga risasi, lakini walipoona bado anahangaika, walipopata hisia kwamba atapona, wakamvunja mikono yote miwili, lakini bado wakampiga na kitu kizito kichwani pamoja na risasi hizo. Hizi ni tabia za kinyama, ni tabia zisizokubalika katika taifa la kistaarabu, ni tabia ambazo zinapaswa kupigwa vita na kila Mtanzania. Tabia za namna hii zinapoanza kuibuka ibuka kwenye taifa, sio tu zinaleta majonzi na huzuni, lakini pia zinazaa hofu na mashaka kwa wananchi na kufanya maisha yasitabirike. Ni muhimu Watanzania wote tukaungana katika kuzipiga vita tabia za namna hii na kuhakikisha zinakomeshwa katika jamii yetu. Basi nitoe wito kwa kila Mtanzania kuona kwamba dhamana ya kujilinda ni ya kwake, lakini pia ana dhamana ya kumlinda Mtanzania mwenzake. Usione Mtanzania mwenzako anapata tatizo na wewe unapita mbali na kupiga picha tu. Huo sio Utanzania. Kila Mtanzania ajisikie kwamba ana dhamana ya kumlinda Mtanzania mwenzake. Mkuu wa mkoa ameongea kuhusu umuhimu wa kupendana, na mimi nasisitiza kwenye eneo la kusameheana kama ambavyo amesema Baba Padri pale kanisani. Kasema wakati akimpa Christina Kibiki upako wa mwisho, anaamini kwa dhati kwamba Christina atakuwa amewasamehe waliomfanyia hivyo. Ni wazi kwamba kwa Wakristo wanajua kwamba moja ya ahadi zao za msingi katika sala kuu ya Kikristo ni pale wanaposema utusamehe kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea. Kwa maneno mengine, tunachomwambia Mungu kila siku ni kwamba kama sitawasamehe wenzangu na mimi nisisamehewe. Kwa hiyo ni muhimu kujenga mioyo ya kupendana, kuheshimiana na kusameheana ili tujenge taifa bora na lenye upendo.